Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katika kuhakikisha kuwa sera ya uchumi wa viwanda inatekelezeka nchini, wadau wa elimu wameitaka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kujenga tabia ya kufanya mashindano ya sayansi na ubunifu kwa wanafunzi wa shule za sekondari, kwani husaidia kuwajengea uwezo, ufahamu na uelewa. Hayo yamebainishwa leo na mwalimu wa shule ya sekondari ya Katimba iliyopo mkoani Tabora, Catherine John, wakati wa maonyesho ya sayansi na ubunifu kwa wanafunzi wa sekondari nchini yaliyoandaliwa na Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na shule ya Fedha.
Kitu cha kwanza, wanafunzi wenyewe wanakuwa na exposure kutokana kwamba wanakutana na wanafunzi wa mikoa tofauti tofauti, lakini pia inakuza vipaji vyao na talenti zao walizonazo. Wanakuza vipaji vyao na talenti zao za ufundi walionazo, ambayo baadaye za kusaidia katika Tanzania ya viwanda kwa kizazi kinachofuata na kizazi kilichopo pia. Wito wangu kwa serikali kuviendeleza vipaji hivi ili kesho na kesho kutwa iweze kusaidia katika jamii na kuifanya Tanzania yetu iwe nchi ya viwanda.
Katika teknolojia hii nawashukuru sana wa serikali yetu kwa sababu tumeweza kupata idea mbalimbali katika maarifa, tumepata, tumebadilishana na tumeweza kutambuana na tumeweza kufahamiana mbalimbali, tumeongeza ujuzi ambao hata tuliokuwa hatuna lakini tumeupata. Kwa hiyo nashukuru sana serikali kufanya kitu hiki, na pia kama wakiendelea kufanya hivi tutawashukuru sana kwa sababu tunaikuza nchi yetu kiuchumi na teknolojia na kuitambulisha zaidi na zaidi.
Tunaamini kwamba mashindano haya ni endelevu, na sisi kama Feza tuko tayari wakati wowote mheshimiwa utakapoona inafaa kutuamini tena, basi tunawakaribisha sana, kwani tunajua kwamba hili ni kwa manufaa mapana ya taifa letu.
Maonyesho hayo ya sayansi na ubunifu yalijumuisha shule mbalimbali nchini na fainali inatarajiwa kufanyika baadaye mjini Dodoma.